Nina ingine mada nimeambiwa na mama mmoja yuko kwenye ndoa yake miaka 3, bado angali young, ana miaka 21. Kanambia mama lao, niko kwenye ndoa yangu, nina mtoto mmoja. Mume wangu nikimpiga kisi anajipakusa shavu lake. Mume wangu nikimuhagi ananipushi, ananisukuma. Yaani sijui ni kukosa kujua mapenzi, sijui namnukia vibaya, sijaelewa mpaka sasa. Mama lao, nimeconfuse, nimesha complain muda mrefu, lakini mume wangu naona habadiliki tabia. Sijui ni kwa nini yuko hivi. Niwaambie watoto wangu wazuri, watoto wa kike, watoto wengi baadhi yenu mnaolewa bila kualikwa, mnaolewa bila kufunzwa, mnachukulia easy, mnasema wale ambao wanaalikwa ni Waswahili. Sio Uswahili, wanakutakia kheri ya kwenda kujenga vizuri kwenye ndoa yako. Baadhi ya wanawake sio uongo, kama huyo mume wako anakupusha na kusukuma, labda unanuka kinywa hujijui. Mwanamke kwa siku lazima uswaki 3 times a day. Ukiamka asubuhi uswaki, jioni swaki, usiku before kwenda kulala na mume wako lazima uswaki. Baadhi yenu hamswaki. Kuna mwanamke anaweza kukaa wiki nzima hajatia mswaki kwenye meno yake. Labda mwanaume huyu ana kichefuchefu. Kuna baadhi ya wanaume waongee ukweli, anafurukutia ila anateseka. Huyu amekuonyesha action, sababu hakuna mwanaume anaweza kakataa kisi ya mke wake. Kuna something wrong, inabidi ujikague. Ndugu zangu, tieni komenti zenu na mwe kwa hii mada, mnasemaje? Mama lao, naongea uongo, naongea ukweli? Lazima mtoto wa kike ajiangalie, labda ananuka kinywa au ni mchafu wa mwili, ananukia vibaya. Watoto wangu, watoto wazuri, usafi ni lazima, sio ombi. Mapenzi ni usafi. Mnafikiria mapenzi ni nini? Labda huyu mwanaume ni msafi, ndiye anashindwa kukwambia ukweli, anafurukutia, ndiye maana anakufanyia hizo action. Sasa kama una akili, mama leo anasema kuanzia leo anza kupiga mswaki 3 time per day. Mpo, oga vizuri, nukia vizuri, paka roll-on.